Hello, hello guys, habari gani, mambo vipi? This is SMB from Safina Travel Agency na kutoka studio zetu za hapa Toronto, Canada. Bwana, leo nipo na mgeni, tamtambulisha kwa jina moja, Mr. Joe. Huyu bwana ni brother ambaye ana madini mengi sana. Mimi nimekutana naye ndani ya muda mfupi, tukawa tumenufaika kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo nikaona nitumie nafasi hii kumkaribisha ili aweze kushare madini na taarifa mbalimbali ambazo zitatusaidia katika harakati za kutafuta maisha. Bwana, karibu sana brother Joe bwana.
Nashukuru sana, asante sana.
Ndiyo bwana. Umeionaje Canada bwana?
Canada ni nzuri.
Ndio.
Naona baridi ndo linaishia ishia.
Ndio.
Kiukweli Canada ni pazuri, ila kuna mengi ya kujifunza kabisa.
Yeah. Kweli, kweli. Ukilinganisha hali ya hewa labda na USA kule ambako umetokea, vipi unaonaje? Ubaridi mfano, kwenye upande wa baridi.
Kwa upande wa baridi naweza nikasema kidogo Canada, parts of Canada kidogo ni baridi sana ukilinganisha na Marekani, lakini during winter time nafikiri hazitofautiana sana, lakini baadhi ya maeneo ni kwa napewa taarifa maeneo ya Alberta ilikuwa baridi kali zaidi kuliko Toronto hapa.
Yeah, that's true. That's true. Yeah. Ndio. Yeah, that's true. Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yeah,
Najua hata nguvu ya umeme kuna kipindi fulani ilipungua pia kwa sababu ya baridi kali kwa kule Alberta.
aha. Sawa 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 sawa.
Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja leo katika studio zetu kuweza kushare mawili matatu na vijana wenzetu.
Ndio. Nashukuru.
Chaneli yetu ime focus katika taarifa kuhusiana na fursa mbalimbali ughaibuni.
Sahi.
Kama ambavyo unafahamu, unajua kwa kiasi kikubwa ukiangalia nchi yetu tumechelewa sana kutoka.
Ndio.
Yaani nchi jirani kama Kenya, sio?
Ndio.
Sijui kwa upande wa Uganda, lakini kwa Kenya ambao tunaweza tukasema tunashindana somehow, wenzetu wametoka kwa wingi sana.
Sahi.
Na matokeo ya kutoka tunayaona pale wanapotangaza pesa ambayo imeingia nchini kutokea nje, sio?
Imetengenezwa nchini mwao kutoka nje, ndio.
Watu wengi sana wanatuma pesa Kenya, na matokeo yake leo uchumi wa Kenya uko strong.
Kenya uko vizuri, ndio.
East Africa, Kenya uchumi wake unaongoza.
Wow, uko vizuri.
Na naweza kucount moja katika sababu ni hiyo kwamba pesa dola inatumwa sana, sio?
Yep. Inatumwa sana nchini, yeah.
Kwa hivyo inafanya vitu.
Ndio.
Sasa mimi nikaona okay, tutumie hii fursa kwa kuja huku nje tuweze kushare vitu ambavyo tunaviona na fursa ambazo tunaziona ambazo Watanzania wenzetu kule nyumbani wanaweza kunufaika nazo, wakatengeneza safari wakaja ili nao waweze kunufaika.
Ndio. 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 Sahi. Kabisa.
Kwa hiyo wewe ni mmoja katika watu ambao umeweza kufanikiwa kuingia USA, umeweza kuja hapa Canada, umeziona hizi nchi mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda unazisemaje hizi nchi ukilinganisha na mazingira ya nyumbani na fursa zilizopo hapa?
Okay. Kiukweli kwanza napenda kushukuru kunipa nafasi hii kuweza kujiunga au kujoin katika ofisi zako hizi za hapa Toronto, na naweza nikasema ni wengi wanatamani nafasi hii, lakini nashukuru kwa kunipa hiki kibali.
Asante sana.
Nikirudi katika swali lako, utofauti kati ya nchi hizi tunaita Western country, kati ya Marekani, Canada na nchini kwetu, kihalisia sisi bado tuko nyuma sana, lakini tunaona kwamba mama yetu anaendelea kutupeleka katika neema ambayo ni nzuri, rais wetu wa Tanzania.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo naamini panapo majaliwa hapo mbeleni, basi na sisi tutainuka, tutafikia hayo malengo ambayo yamewekwa.
Yeah.
Nikirudi katika mafanikio na maisha ya ughaibuni kati ya nchi hizi za huku, nikiwa na maana kwamba Canada na Marekani kidogo zina utofauti. Ni nchi kubwa, lakini zina utofauti pia katika mazingira yake ya kuishi,
Mhm. Yeah.
namna ya upatikanaji wa documents na mambo mengine kidogo kuna utofauti, lakini kihalisia mtu leo akiniuliza, Joe, leo vipi, unataka kuishi Marekani au unataka kuishi Canada, unachagua wapi?
Ndio.
Naweza nikasema sehemu zote hizi mbili zina faida zake.
Okay.
Unaona, leo hii ukisema kwamba nataka kuishi Marekani, baadhi ya state za Marekani ukiishi kuna faida zake, na Canada pia kuna faida zake.
Mhm. Okay.
Umeona, lakini ukiniambia unachagua wapi leo hii, naweza nikasema Marekani ni nzuri. Umeona, Marekani ni nzuri baadhi ya state, lakini pia hata Canada ni nzuri baadhi ya maeneo.
Ndio.
Umeona?
Okay.
Kwa nafikiri tutaendelea kuzifafanua hizi tunavyoendelea na kipindi.
Okay. Yeah.
Yes.
Mimi sijabahatika kuingia Marekani,
Ndio.
lakini naangalia Marekani kulingana na watu ninaowajua walioenda.
Ndio.
Nikiangalia mafanikio ya wale ninaowajua walioingia Marekani na walioingia Canada.
Ndio. Ndio.
Walioingia Marekani wako way forward, bro.
Sahi, sahi.
Wako mbali sana. Na muda mwingine kuna watu
Sahi.
hujawatarajia, lakini kitendo cha kuwepo tu ndani ya ile nchi wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. I don't know, kuna rafiki yangu mmoja is my brother, brother Ahmed Dibibi, nimtaje, anasema kuna kitu kinaitwa American exceptionalism.
Ndio. Ndio.
Yani that country is exceptional. Yani na ina kawaida ya kumbadilisha mtu, sawa,
Ndio.
kuwa bora kuliko nchi nyingine yoyote.
Sahi, sahi. Kabisa.
Sijui hatujaishi nchi nyingi, lakini hiyo ni moja katika muono wake yeye brother, kwa sababu yeye ameishi UK, ni raia wa UK, kwa hiyo anazijua hizi nchi vizuri sana.
Sahi, sahi.
Kwa hivyo ukweli ukisema usemwe, Marekani is something else.
Something else.
Yeah, Marekani ni kitu kingine, sehemu nyingine.
Yeah. Ni sehemu nyingine.
Nimeona hapa kuna baadhi ya watu wako hapa Canada, lakini nao they're excited like to go to US, you see? Sasa imagine kwamba hata Canadians some of them wanatamani kwenda Marekani.
Wanataka kwenda Marekani.
Yeah, ina maana ni sehemu ambayo ina fursa nyingi sana.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
So vipi lakini safari yako ilikuwaje kwanza kutoka nyumbani kwenda Marekani na baadaye kuja Canada?
Safari yangu ya kutoka nyumbani Tanzania na kwenda Marekani kuishi na baadaye kurudi Tanzania tena na kuweza kurudi Canada, imeanza kitambo kidogo, ni kama 8 years ago.
Yeah. Okay.
Yeah. Na ilitokea tu kwenda kutembea, na nilipopata fursa ya kwenda kutembea, basi nilivyofika huko matembezi yakanoga.
Okay. Yeah.
Yeah, sasa
Yeah.
ikabidi sasa tukaona na fursa, tukabidi tuanze kuzifanyia kazi fursa zilizokuwa kule.
Yeah. Okay, okay.
Yeah. Na then sasa nimekuwa nikiingia na kutoka kwa kipindi na nakaa miezi yangu 5, narudi zangu nyumbani Tanzania, naendelea kufanya maisha yangu Tanzania.
Okay. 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 Yeah.
And then baadaye kidogo natoka tena naenda Uturuki, naenda Canada, naenda Uingereza.
Ndio. Okay.
Hizi zote ni nchi ambazo nimekuwa nikizunguka katika kutafuta opportunity. Lakini back to US, nikirudi point ya US ni kwamba ni nchi ambayo ni nzuri, na nilivyofika kule first time nafika, nilianza na kazi ndogo ndogo tu ambazo nilianza kuzifanya.
Okay. Okay.
Mojawapo ilikuwa ni ya gas station.
Okay.
Nilikuwa kama cashier katika gas station amba Tanzania tunaita vituo vya mafuta.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo ni kazi ambayo kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeah, nina bachelor BA in accounts, kwa mahesabu kidogo yapo, lakini unajua wenzetu wanavyofanya kazi ni tofauti na sisi tulivyozoea huku.
Ndio. All right.
Kwa hiyo kucheza na mashine zile za accounts na nini kidogo ilikuwa ni changamoto.
Yeah.
Ushazoea kupewa tu cash unafanya hivi, lakini sasa kucheza na mashine na nini zile kidogo changamoto.
Cash, yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ilikuwa ni kazi nzuri ambayo ndo ilinianza kuniinua mimi, na nilifanya hiyo kazi kwa muda wa miezi kama 3, then baadaye nikahamia jiji lingine, na hapa nilikuwa Virginia.
Yeah. Okay. Okay. Ah, mwanzo hiyo.
Mwanzo wakati naingia nilikuwa Virginia.
Okay. Yeah.
Kwa nimefanya hiyo kazi kwa 3 months, then baadaye nikahamia Wisconsin, na kule niliweza kujiingiza katika hizi kazi za healthcare.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo katika healthcare huko nilijifunza mengi na nilifikia level ya LPN.
Ndio. Okay.
Nafikiri hata kama unasikiliza kipindi hiki unaweza ukagoogle ukaangalia level ya LPN ni level ipi katika nursing kwa upande wa United States.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajua ni level ipi ambayo nilikuwa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo maisha yakawa mazuri, lakini kama nilivyosema ni kwamba Marekani sio state zote zina green pastures au sio state zote unaweza ukafanya maisha vizuri.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah. Kwa hiyo Wisconsin nilikuwa kwa kipindi cha almost 2 months, lakini nikapata rafiki yangu alikuwa maeneo ya Seattle, Washington Seattle.
Okay.
Akaniambia, "Bwana, karibu huku bwana, njoo angalau," kwa sababu ukiangalia Wisconsin nilikuwa nalipwa kwa level ile ya elimu nilikuwa nalipwa almost dola 50 mpaka 60.
Okay.
Umeona?
Kwa
Kwa saa. Hiyo ni LPN.
LPN, okay.
Yeah, hiyo ni LPN, nilikuwa nalipwa dola 50 mpaka 60 kwa saa.
Okay. Okay.
Sasa akaniambia, "Bwana, ukija huku Seattle kidogo wanalipa 65 mpaka 70, lakini pia wana marupurupu mengi."
Okay. Ndio.
Umeona? Nikasema sawa basi, haina shida. Kwa hiyo nika navigate from Wisconsin kwenda Seattle, na nilivyofika Seattle maisha yakaendelea yakawa mazuri.
Yeah. Yeah. Okay, okay.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo kwa ufupi kwa upande wa Marekani. Yeah.
Kuna kitu hapo kidogo nimekiona.
Ndio.
Unasema nyumbani ulifanya BA in account na now you're talking about LPN which is healthcare.
Ndio. LPN healthcare, yes.
Sawa.
Ndio.
Sasa hii transition, unajua kinyumbani nyumbani ukimwangalia mtu wa account alafu imagine awe mtu wa healthcare, amekuwa healthcare labda doctor au nurse au pharmacist, ni kitu, yeah.
Ndio. Amekuwa healthcare ghafla. Anaweza akaingia na calculator kwenye
Ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Sahi.
Kwa nini imekuwa rahisi kwa upande wako kwa kule Marekani kuweza kufanya transition?
Akialisi, kiukweli ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa na determination. Why am I here?
Okay.
Kwa nini nimekuja Marekani? Umeona?
Okay.
Mara ya kwanza ilikuwa ni matembezi, lakini nikaona kuna opportunity, why can't I use these opportunities?
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na passion ya kuweza kuchange maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo ile passion ndio ikanimotivate mimi kuweza kuingia katika health industry, ambapo ndo nilianza kusoma kitu kinaitwa NAR ambayo ni level ya chini ya healthcare, na hii NAR ni masomo ambayo ni ya nyumbani.
Healthcare, okay. NAR, okay. Okay.
Yani sorry, sio masomo ya nyumbani, ni elimu unaoisoma ambayo unafanya kazi kwenye home cares.
Ah, okay.
Home cares.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuifanya ile NAR nilipata leseni ya kufanya hizo kazi.
Samahani, NAR ilichukua muda gani?
NAR ilichukua wiki 3.
Maana hiyo ni muhimu sana kwa wasikilizaji wetu.
Yes, kabisa.
Yeah, okay. Kwa hiyo ulisoma ndani ya wiki 3.
Nilisoma ndani ya wiki 3.
Okay.
Baada ya ku qualify, kufaulu ile level ya NAR, kuna additional course nyingine ambayo inaitwa HCA by then.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wakati nimemaliza kusoma NAR nilipata nafasi ya kuanza kazi kwa sababu serikali ina provide license ukiwa uko qualified na umefaulu mitihani.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipata leseni. Hizi nchi za wenzetu huwezi kufanya kwa kazi hizi, huwezi kufanya bila kuwa na leseni.
Yeah, bila leseni, yeah. Hata kama uko nayo kutoka nyumbani.
Hata kama uko nayo kutoka nyumbani lazima upate leseni ya.
Yeah, lazima upate leseni ya hapa kwao.
Kwa hiyo nilipata leseni na nilipata baadhi ya vyeti, lakini pia unatakiwa kupimwa afya yako.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilipimwa kifua kikuu kuangalia kama nina magonjwa ya kifua kikuu, kwa sababu unaenda kuwahudumia watu ambao kidogo yeah, compromised.
Magonjwa yale ya kuambukiza. Yeah. They are compromised.
Kwa hiyo ni rahisi kuwaambukiza na nini vitu kama hivyo.
Yeah, wazee, watu wazima. Sure, sure.
Kwa hiyo nilipimwa kifua kikuu. Baada ya kupimwa kifua kikuu nikaonekana niko negative.
Okay.
Pia nikafanyiwa background check, umeona, kujua kama na criminal background yoyote.
Yeah. Okay.
Na baada ya kufanywa background check na ule mwajiri wangu akaona niko clean, then ikawa ni rahisi mimi kuweza kupewa nafasi ya kazi.
Okay. Wow, that's nice.
Kwa hiyo nikaanza hiyo huduma ya kuhudumia katika hizi home care, kuwasaidia hawa watu ambao hawajiwezi.
Yeah. Yeah.
Nilikutana na watu wa aina mbalimbali, nilikutana na watu wenye dementia.
Okay.
Nikisema dementia ni ugonjwa wa akili.
Yeah.
Nilikutana na watu ambao are disabled, ambao hawajiwezi.
Okay. Okay.
Yani nikiwa na maana ya kwamba naweza kukuta mtu mwingine hawezi kutembea, hawezi kusimama, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu unawasaidia kuwaweka kwenye wheelchair, kuwapeleka chumbani, kuwaweka sebleni, yeah, na pia hata na hadi kuwaogesha, umeona.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Ndio maana hii kazi, yeah.
Na kazi hii maslahi yake yapoje?
Kazi hii inategemeana na state uliopo, lakini roughly inaanzia dola 20, dola 20, dola 18 kwa saa.
Okay. Kwa saa hiyo.
Lakini sasa kitu kimoja ni kwamba kazi hii nyingi, mfano kwa Marekani, zimetawaliwa na Wakenya, yani employers ni Wakenya, wa Nigeria
Yeah. Okay. Kama tulichokuwa tunakisema mwanzo kile, kwa sababu wenzetu wameanza kutoka mapema.
kabisa, ya wameanza muda mrefu, ndio Wakenya, wa Nigeria, kuna Watanzania wachache sana wana own hizo home, ya, na kuna Wahindi pia lakini ni wachache, ya.
Yeah. Wana own. Okay, facilities, yeah. Okay.
Kwa hiyo inategemeana umeajiliwa na mtu gani, na kwa hiyo unakuta kuna mwingine anakuhesabia kwa saa labda dola 20 au dola 18 au dola 15 kwa saa, ya.
Okay. Yeah.
Na kuna mwingine ahesabu hivyo, sijui dola 20 anahesabia, anakuambia tu masaa 12 nitakupa dola 100, unasemaje?
Okay.
Uko tayari?
Mnaelewana kwa ujumla tu.
Kwa ujumla tu, uko tayari kufanya masaa 12 nikupe dola 100?
Okay.
Sasa wewe kama ni mgeni unaweza ukakubali, ukikalculate dola 100 unaiona kama 250,000 hii ya Tanzania.
Unaweza ukakubali. Na vile labda ndo umefika mara ya kwanza, yeah. Yeah.
Ah, kwa siku napata 250,000, ngoja nikubali na chaje, umeona.
Na chaje.
Na kiukweli siwezi kudanganya, kazi ni ngumu.
Okay.
Ya, sikudanganye mtu kwamba kazi ni rahisi, kazi ni ngumu, si lele mama, kwa sababu unaweza ukakutwa katika hizi home care una watu wanne ndani ya nyumba
Si lele mama ambao unawahudumia.
unawahudumia, umeona, wanne, wengine mpaka watano, umeona.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya hiyo nyumba watu wanne mpaka watano, you have to make sure kwamba hao wote wamepata chakula na wewe ndo unawapikia chakula, umeona, unawapikia.
Okay. Na wakiwa wanahitaji kwenda hivi na vile, wewe ndio inabidi uwasaidie.
Yes. Na kama utakuta kuna wagonjwa wa akili katika hao watu watano wako ndani ya nyumba, labda watu wawili wana ugonjwa wa akili, basi kwenye shift unaweza mkaa watu wawili au yeah, unaweza mkaa watu wawili, not less than two people, kwa sababu wale wenye ugonjwa wa akili ni wana ile intensive care, yani you have to give them intensive care, yeah.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa zile home cares ambazo hazina wenye ugonjwa wa akili, wana magonjwa tu ya kawaida mengine ya labda ya hawajiwezi kutembea, kumove from one angle to another, unaweza ukawepo tu mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unawapikia chakula, una make sure kwamba wamepata breakfast, wamepata lunch na dinner, na yeah, na kama wana schedule za kutoka kupelekwa kwa madaktari wao au mahospitalini, lazima unakuwa na ile ratiba.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo una make sure kwamba you communicate with the agents ambayo wanakuja kumchukua, yeah, ili kwamba hawataki kuchelewa appointment.
Okay. Yeah. Kuwafata, okay.
Kwa let's say labda siku hiyo wanaondoka asubuhi wawili kwenda kwenye appointment, let's say wanaondoka saa 1 asubuhi, mean that wewe saa 11 asubuhi unatakiwa uwe ushafika unawaandaa, au kama uko night shift ya usiku, maana yake ni kwamba by 4 a.m.
Yeah. Unawaandaa.
in the morning or 5 a.m. unatakiwa umeshaamka, umewaandaa na umewaandalia breakfast.
Yeah.
Na kuna wakati mwingine huwa wanahitaji escort, maana yake lazima wewe unayemhudumia ndo unayemjua uende naye mpaka hospitalini.
Yeah. Yeah, that's true. Uende naye labda. Katika mazingira hayo inakuwaje yule walobaki wale?
Kwa katika mazingira kama hayo, ikitokea lazima uende naye hospitalini, basi anakuja mwingine kuchukua shift ya asubuhi ambaye ataendelea na wale waliobaki.
Ah, okay. Okay. Okay.
Yes, yeah, ndio.
Aise, kweli kazi ni si lele mama.
Si lele mama.
Nasikia ushiki simu huko.
Kiukweli unashika simu katika wakati wa wanasema break time.
Ah, break time.
Yeah, break time nasemaje? After, nataka kusema after time.
Mapumziko au?
Mapumziko, yes.
Yeah.
Yeah, kuna kipindi unakuta labda wameshakula, si ndio?
Yeah.
Wamesha oga, wako wamepumzika na wenyewe, si ndio?
Ndio, wamepumzika. Yeah. Yeah.
Then you can have your phone, you can chat, you can respond your calls, unaweza, yeah, vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Okay, safi sana. Bwana, hiyo ni experience ya Brother Joe kwenye upande wa hiyo kazi ukiwa na license ya NAR.
NAR.
Baada ya hapo ukapiga HCA ambayo yenyewe ndo ya juu zaidi.
Yes, by then HCA ni ya juu kidogo kidogo, lakini HCA na NAR hazina tofauti sana, ila katika rank zile za masuala ya healthcare HCA iko juu kidogo.
No, ya juu kidogo. Okay. Ah, okay.
Ndio.
Okay. Sasa kuna swali moja hivi watu wanauliza sana kwa sababu unajua ni kazi kidogo inahitaji moyo hizi ambazo tumezizungumza, si kila mtu anaweza kuzifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, unadhani kwa wewe ulivyoona hiyo nchi na mazingira, kuna kazi zingine ambazo mtu labda anaweza kuzipata ndani ya muda mfupi tu akishaingia Marekani, na inaweza ikawa muda gani labda, na inaweza ikalazimu apate leseni?
Kwa upande wa healthcare lazima uwe na leseni ya kuweza kufanya hizo kazi. Bila leseni hauwezi kufanya.
Yeah.
Yeah, hilo namba moja. Lakini kuna kazi nyingine ambazo zipo ambazo ni za cashier, as I said mapema, kuna kazi za cleaning, umeona, kuna kazi za security.
Okay. Yeah.
Lakini pia mfano kama security lazima pia uwe licensed, lazima uwe na leseni, kwa sababu hiyo leseni itathibitisha kwamba umepitia mafunzo ya security na kila kitu.
Licensed, yeah. Yeah, hata hapa Canada ni hivyo, lakini mafunzo yake ni mafupi.
Umeona? Yeah. Ni actually ni sort of orientations, yeah, ambazo unapitia for a couple of weeks, na then ukipita mitihani ile ya darasani, uko vizuri, basi then unapewa gwanda, unakuwa security.
Yeah, kind of. Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Kwa wewe ulivyoona mazingira hayo ya kazi na utafutaji, unadhani kuna umri fulani mtu akifika hana haja ya kusafiri tena? Kuna watu wanasema ukishafika miaka 40 umri umeenda, bora tu uendelee kupambana nyumbani. Mwingine anasema ukifika umri fulani labda kwa mazingira ya kazi na fursa zingine ambazo umeziona, unaweza ukaliongeleaje hilo jambo?
Kwanza mimi nasemea mimi binafsi, kwa sababu mimi pia ni mtafutaji.
Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikasema kwamba kukata tamaa na kata tamaa pale nitakapokufa, haijalishi na umri gani.
Kweli. Kweli.
Kuna mwigizaji Marekani anaitwa Mr. Morgan, kama unamjua, mtu mzima yule black, yeah.
Okay. Yeah, yule Morgan, yeah, Mr. Morgan.
Akiangalia na miaka 80 kitu sasa hivi, lakini bado anacheza movie na sasa hivi is worth more than $250 million, umeona?
Ndio. Sawa sawa. E bwana. Yeah.
Lakini bado anaendelea kupambana, hajakata tamaa, hajasema kwamba ana retire, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye mentality ya kwamba umri fulani unatakiwa utulie, usiende, usisafiri au usifanye kazi, sidhani, kwa sababu nilichokuwa najaribu kukifuatilia kwa Mr.
Yeah.
Morgan ni kwamba anavyoendelea kukua ndivyo kipato chake kinaongezeka, umeelewa?
Ndio. Okay. Okay.
Yeah. Na sasa kama sisi tukifika miaka 40 tusiendelee kufanya kazi, hata ile investment tulionayo maana yake itaendelea kushuka, umeona?
Ni kweli.
So we don't give up until we die.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo haijalishi una umri gani, wewe ni kupambana. Hata kama una miaka 60 endelea kupambana.
Yeah. Yeah. Kweli.
Lakini pia inahitaji base nzuri, kwa sababu huwezi ukaniambia unafika miaka 60 bado unabeba vitu vizito.
Kweli.
Umeona?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Sasa ili kwamba utengeneze ukifika miaka 60 usibebe vitu vizito, hii miaka ya 30 20 hapa inatakiwa utengeneze base nzuri, ndio.
Yeah. Yeah, 40 hapa. Kweli, kweli.
Hii ujiandae vizuri, utafute investment nzuri zitakazoweza kusaidia wewe.
Yeah. Yeah.
By the time unafika miaka 60 unakuwa unaendelea kufanya kazi, lakini ni light jobs, lakini pia you are making money.
Yeah. Light job, yeah. You're making money, yeah, yeah.
Yeah, ndio hicho anachokifanya Mr. Morgan sasa hivi, umeona?
Okay, yeah.
Ndio.
Kuna jambo moja ningependa kusikia mtizamo wako. Kuna baadhi ya watu wakisikia labda mtu alikuwa na career nyumbani, muhasibu, akaamua safiri, ameenda Marekani, anatengeneza pesa, lakini hayupo tena kwenye ile career yake.
Ndio.
Wewe una mtizamo gani kwenye hili jambo? Unadhani ni bora mtu kustick kwenye career yake kokote alipo, au atazame sehemu ambako kuna opportunity ya kumfanya awe na buying power kubwa, kama ambavyo ukienda Marekani you earn in dollar, hata kama unafanya kazi fulani fulani, lakini mwisho wa siku jioni ikifika una pesa yako nzuri. Katika hili una mtazamo gani?
Mtazamo wangu katika hili kwamba kuacha ulichonacho Tanzania au kuacha kazi unaoifanya Tanzania na kwenda ughaibuni kutafuta maisha, Inategemeana na maisha ya mtu.
Yeah.
Kuna mwingine anapata kipato Tanzania ambacho mtu aliyeko Marekani anakipata au hakipati.
Yeah.
Umeona? Mtu kama huyo, nenda ukatembee tu Marekani, usiende kwa ajili ya kama unapata pesa ambayo mtu wa Marekani anaweza kaipata, basi wewe nenda Marekani katembee, basi afu rudi nyumbani.
Yeah.
Lakini
Mm.
kama haupati kile kipato ambacho unakitaka,
Mm.
ushauri wangu ni kwamba jaribu kujievaluate mwenyewe.
Okay.
Kwanza angalia, nikiondoka hapa nikiacha familia, unajua familia sio lazima uwe na mke na mtoto, hata ndugu pia ni familia, umeona, wazazi pia.
Yeah. Wazazi pia. Yeah.
Je, nikiondoka hapa nikaenda Marekani au nikaenda Canada kutafuta maisha, je, ni impact ipi itanipata?
Yeah.
What are wanasema negative sides ni zipi?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wako nje ya nchi, wako Marekani, wako Canada, wana homesickness, umeona, wanatamani mpaka sasa hivi warudi majumbani, lakini they cannot, umeona.
Yeah. Mm. Kweli. Kweli. Yeah. Yeah.
Na pia mi nafikiri jambo jema ni kuangalia pia nikifika Marekani
Mm.
ni negative side zipi zinaweza zikanikuta.
Yeah, kwamba nikiacha hiki nilichokuwa nacho.
Yes, kwa sababu sio wote wanaoenda Marekani au Canada wanafanikiwa.
That's true.
Kuna watu wametoka majumbani, wana miaka 20 Marekani, wana miaka 15, wana miaka 10, hawajatoboa bado.
Mm. Kweli.
Bado maisha yao yako, yani hata ukimwambia bwana hebu nitumie tu dola 50,000, anakwambia sina.
Ya kawaida tu. Ni kweli. Na kweli hana.
Umeona? Na kweli hana, umeona.
Eh bwana.
Kuna wengine wako huko Marekani, Canada, wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya,
Yeah.
wamejiingiza kwenye ulevi wa kupindukia, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo sasa lazima ujiangalie, nikienda huko hivi vitu vyote vitanikwepa?
Yeah.
Ni bora ukapata kidogo nchini mwako kuliko ukaenda kule ukawa teja, ukaribu, au ukawa teja au ukawa mtu fulani, umeona.
Kweli. Ukaharibu, sahihi, sahihi. Yeah, yeah.
Kwa hiyo kama hizi impact zote unaona kwamba wewe kwako unaweza ukazimudu na hazitokusumbua, si vibaya kupata exposure, si vibaya kutoka, kujaribu.
Mm. That's kweli, kwenda kujaribu. Yeah.
Yeah. Na kama nilivyosema mara kwanza, sisi tunakata tamaa when you die, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo sio watafutaji, sio vibaya kutoka kwenda kujaribu.
Watafutaji. Yeah. Yeah.
Na nimeona watu wengi wanaofanikiwa nje ya nchi ni wale ambao wamepigwa na maisha.
Mm.
Nikiongea ya nyumbani, nikiongea Kiswahili hiki sijui kama kinaeleweka.
Nyumbani. Yeah.
Yani ni watu ambao they are fed up with African au ni home life, umeona.
Yeah.
Wanataka one opportunity, wanaitumia, wabutue, umeona.
Wabutue. Yeah.
Na watu wa namna hii wakifika hizi nchi huku hawaharibu.
Awaribu. Kweli.
Wakifika hizi nchi huku ni kwamba ndo hao unakuta wanajenga magorofa Kigamboni, ndo hao wanajenga magorofa Mbweni, ndo hao wanajenga magorofa sehemu tofauti nchini kwetu, umeona.
Kweli. Kweli. Tofauti tofauti za nchi. Sahihi. Wanafungua mabiashara.
Yeah, ndio hivyo wanafungua biashara kubwa, umeona. Lakini hii yote ni kwa sababu aliondoka Tanzania akiwa na determination na lengo moja.
Mm. Yeah.
Kuna wengine wanafika huku Marekani au Canada wanataka kujionyesha.
Mhm.
Now I'm making 2,000 a week, 2,000 USD a week, or maybe I'm being paid maybe 10,000 a month, and I want to show everybody that I'm being Kwa hiyo ile watu kama hao they never last.
Yeah. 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 Kweli.
Hao wanaojionyesha show off na nini, they never last.
Mm. Hawadumu, yeah.
Yeah, unakuta wanaharibikiwa maisha yao, wanaishia vibaya, umeona.
Mm, kweli.
Lakini wale ambao wana uchungu na maisha, wanapopata hizo opportunity, asilimia kubwa wanafanikiwa, na mimi ni mmoja wao.
Yeah. Mm. Kweli. Tofauti sana labda kama angebaki.
Kae kama angebaki, umeona, asingepata hiyo opportunity.
Yeah, asingepata hiyo nafasi.
Yeah, kwa sababu natoa tu mfano tu mdogo.
Yeah, yeah.
Unaweza ukawa unafanya kazi benki, si ndio?
Yeah.
Labda wewe ni teller kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
I know kwa watu wa teller sidhani kama mshahara wao unazidi milioni 4. Sidhani, umeona.
Ah, nyingi sana hiyo.
Lakini kihalisia ukija Tanzania milioni, I mean, ukija Marekani kwa kazi ambazo mimi nazijua, si ndio?
Mm. Mm.
Ukija Marekani milioni 4 unaipata ndani ya siku 4.
Sawa sawa.
Unaona?
Yeah.
Na hiyo ni level ndogo ya kazi ambayo unaipata.
Yeah.
Milioni 4, yani maana yake kwa siku unaweza kutengeneza zaidi ya milioni 1 kama kweli una determination.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Na inafikia point zaidi hata milioni 1 unatengeneza kwa siku.
Eh bwana.
Kuna hiyo level ambayo inaitwa RN, registered nurse.
Yeah.
Registered nurse analipwa mpaka dola 70 80 kwa saa.
Kwa saa. Eh bwana.
Na hiyo ni level education ambayo unaisomea ndani ya miaka Baadhi ya state unaweza ukasomea miaka 2, baadhi ya state unaweza ukasomea miaka 4.
Okay.
Inategemea na regulations za state husika.
Za state husika.
Umeona?
Okay.
Sasa imagine unalipwa dola 80 au 70 kwa saa.
Kwa saa.
Umeona?
Yeah.
Au ukifanya masaa yako 12 una shilingi ngapi kwa siku?
Hela nyingi sana.
Umeona?
Yeah.
Ukifanya I mean, siku zako 6 kwa wiki, ukafanya labda let's say hizo wiki 4 kwa mwezi, una hela ndefu sana.
Yeah. Hela ndefu. Yeah.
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 Kwa hiyo unaweza ukakuta ni kwamba mtu yule ambaye anafanya kazi benki, unaweza ukakuta anazidiwa mshahara na huyu mbongo aliyeondoka ambaye yuko nchi za huku ambaye amesomea hizi kozi.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo kuna faida kuondoka nyumbani unapokuwa unaona kwamba hauna tumaini yeah,
Kweli. Sahihi. Katika hii mazingira uliopo.
uliopo exactly.
Yeah. Kuna jambo moja jana juzi nimelishare na wenzangu kwenye status kwamba kuna muda unafika inabidi ujali zaidi matokeo kuliko title, na muda mwingine pia kuliko comfortability.
Sahihi. Ndio.
Na unajua kuna changamoto ya ajira nyumbani, eh?
Ndio.
Lakini kundi kubwa ambalo wanateseka na ukosefu wa ajira huwezi kuamini ni wasomi.
Kabisa. Sahihi. Kwa sababu kila mwaka una graduate.
Kila mwaka wana graduate, na kwa bahati mbaya, I don't know, kwa bahati mbaya mindset zao kuna kazi fulani hawataki kuzifanya.
Anataka kuzifanya.
Sawa, eh? Lakini wanaozifanya wanatengeneza hela, wanaishi.
Ndio. Wanaishi vizuri.
Ila yeye kwa sababu ameenda shule na degree anaona this is not for me.
Ah, hii sio ya kwangu. Ndio.
But this is not for you, lakini you're not making money.
You have nothing, yeah.
You have nothing, sio? Na yule anayeifanya anatengeneza pesa.
Yeah, ndio. Anatengeneza pesa.
Kwa hiyo kuna muda unafika, mimi nasema hautaki kujali sana title. Hautaki kujali sana kwamba nimesoma mpaka level fulani.
Ndio.
Sawa, umesoma, umeelimika, jambo zuri sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi watoto inabidi wale.
Sawa.
Sasa hivi inabidi ulipe kodi.
Sahihi.
Sasa hivi inabidi utoke nyumbani, sio?
Kabisa. Ndio.
Na sio tena kusema kwamba mimi nimesoma na hivi na vile, hapana. Angalia opportunity iliyokuwepo mezani, ifanyie kazi.
Sawa sawa. Ifanyie kazi.
Alafu sasa kama umesoma vizuri, wakati unaifanya ile shughuli, tumia sasa elimu yako kuiboresha zaidi, si ndio?
Ndio. Kuiweza kuiboresha, ndio. Sahihi, uko sahihi.
Kuiboresha zaidi kuliko kukaa nje ya game, kuona kwamba kuendelea kusambaza CV labda, kuendelea kuomba kazi bila mafanikio.
Ndio.
Kuna watu wanauza machungwa na wana familia wanaishi.
You're right. Uko sahihi, uko sahihi.
Kuna watu of course, japokuwa kazi yenyewe ina changamoto, wanatendesha bodaboda wanaishi.
Wanaishi.
Kuna watu wanafanya Uber labda wanaishi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna shughuli nyingi ambazo watu wanazifanya na wanaishi.
Yeah, of course.
Kwa hivyo uenda uko nyumbani, uko very comfortable na kazi yako.
Sahihi.
Huyu mwenzako ambaye ameamua kutoka, pengine hajasoma kama ulivyosoma wewe, lakini mwenzako kitendo tu cha kutoka akaingia hizi nchi akaweza kupata kipato kizuri sana na akafanya maendeleo makubwa.
Ndio. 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 Sahihi.
Yaani hata kama akispendi miaka miwili mitatu katika hizi nchi akarudi nyumbani, tukifanya comparison, yani tunasema ah, huyu jamaa kama unajua zile juzi tu alikuwa hivi, leo amekuwa hivi, na huyu mtu amesoma mpaka level fulani, angalia maisha yake, umeelewa?
Ndio. Ndio. Alikuwa hivyo, leo amebadilika, yuko hivi. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiliangalia hilo nasema vijana tusipoteze muda, tusipoteze muda, tufanye maamuzi sahihi, especially vijana ambao wamepatapata elimu kidogo, wana mazingira mazuri zaidi ya kutoka.
Sahihi. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ya kutoka.
Ukiachana tu na kutoka hivi kawaida, kuna njia za scholarships.
Kabisa.
Unaweza ukapata scholarship ukatoa kimasomo, na hata kama hizo program za ulizokuwa unazisema, kwa mtu ambaye hajasoma kabisa kidogo inakuwa changamoto, lakini kwa mtu ambaye amesoma soma anafanya, unaona, anafanya, unaona,
Ndio. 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 Inakuwa ni changamoto. Ndio. Anafanya, ya. Kwa sababu unachotakiwa ni angalau tu ujue kusoma Kiingereza na ujue kukiandika Kiingereza.
yeah, kukiandika sawa,
Ukiweza kusoma Kiingereza na kukiandika Kiingereza, hakuna kazi ambayo utaweza kushindwa kufanya kwa hizi nchi za ughaibuni huko.
ambayo itakushinda. Yeah. Kwa hiyo fursa ziko nyingi sana.
Ziko nyingi, ndio.
Yeah. Bwana, kuna jambo moja hivi ningependa kulisikia kutoka kwako na experience yako.
Ndio.
Mara ya kwanza ulipotua zako pale USA,
Ndio.
ulipokelewa vizuri?
Kwa upande wa aliyenipokea au kwa upande wa CPB, watu
Host. Tuanzie port of entry kwanza, upande wa port of entry ulivyoingia pale na ushauri ambao unaweza ukatoa kulingana na hiyo experience yako, alafu tuje upande wa host.
Ndio. Ndio. Wa host, okay.
Yeah.
Nashukuru. Nilipofika Marekani for the first time nilifikia Washington DC na Nilivyofika pale nilikuwa nishachoka na safari, kwa sababu unajua kabisa safari ya kutoka Tanzania mpaka Marekani ni masaa mengi, nafikiri it's over 20 hours something.
Yeah, ukiconnect.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni safari kidogo ambayo si mchezo.
Yeah.
Nilivyotua pale DC nilikuwa kidogo nimechoka sana, na bad enough experience niliyoipata ni ya namna nilivyowekwa pale na watu wa border protection, CBP, Customer Border Protection.
Okay. Okay.
Kihalisia tulichukua muda kuwa attended.
Okay.
Yeah, it took me like almost 1 hour and 30 minutes.
Okay.
Yani mpaka wanakuja kunianza kunihudumia, umeona? Na nilivyokuwa nishachoka na safari na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unajua
Na hapo labda unaweza kuta umesimama tu.
Of course tulipewa sehemu ya kukaa, yeah, lakini once wanapojua kwamba wewe sio citizen, si ndio?
Alright, okay.
Huwa tunatengwa, tunawekwa sehemu nyingine. Yeah, wote tukiingia tunatengwa, wale ambao sio citizen au sio green card holder wanawekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kusubiriwa.
Okay. Treatment tofauti kidogo.
Yes, kwa ajili ya kuweza kuhojiwa na kuruhusiwa kuingia, umeona, au kurudishwa nyumbani.
Yeah. Okay. Au kurudishwa. Yeah.
Yeah. Sasa the first time naingia Marekani pale nilikaa almost 1 hour and 30 minutes ndo ikafika zamu yangu ya kuhudumiwa. Nafikiri tulikuwa wengi kidogo tuliotoka nchi mbalimbali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilihudumiwa na officer ambaye aliniuliza maswali, genuine question, what's the purpose of your trip?
Yeah. Mhm.
Na nikamuuliza sababu ya safari yangu ni matembezi, nimekuja kutembelea hapa Washington DC.
Mhm.
Maeneo nitakayotembelea nitakuwa Baltimore, nitakuwa White House, nitakuwa maeneo mbalimbali ya vivutio vya Marekani.
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoelezea vile yale maeneo exactly ambayo nitatembelea, wakawa kidogo convinced what's the purpose of my trip of coming here.
Yeah.
Wakaniuliza how much do I have in my pocket cash.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia na dola, I mean, dola 3,000. That was my cash amount that I had.
Okay. Mm.
Na they were a little bit surprised kwa sababu umbo langu na the way I was appearing, how can you be able to hold dola 3,000?
Yeah.
Yeah.
$3,000, yeah.
Afu kidogo akaniambia that was a lot of amount of money, lakini to carry, yes, yeah.
To carry. Yeah.
Kwa nikamwambia yes, nikaambia I have 3000 USD. Na then baada ya hapo wakaniambia, what do you do for living?
Mm.
Umeona, wakaniuliza unafanya kitu gani kwa ajili ya kujitafutia kipato.
Yeah.
Nikawaelezea shughuli zangu nazozifanya, I'm a businessman.
Okay.
Na wakaniulizia how long you gonna be here?
Mm.
Nikaambia I'll be here for 2 weeks. Umeona, mtafikia wapi? Nikaambia kwamba nimesha book hotel ambayo iko Baltimore hapo. Kwa hiyo nikitoka hapa I'll take just an Uber, then nitaenda hotelini kwangu.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa picha, na waliniuliza maswali mengi, are you married na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu they really want to know your status.
Yeah.
Umeona, wanataka kujua status yako iko vipi, ili kwamba wanapoallow kuingia katika nchi yao, in case of anything uko ndani ya nchi yao, they know who to contact.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa that's the main reason why they are asking.
Yeah, that's true.
Sio kwamba wanakuuliza wataki uingia, ila wanataka kujua taarifa zako, who are you, why you here.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hizo ndo sababu kubwa ambazo niliulizwa, na baada ya hapo nilienda hotelini straight kwa sababu nilikuwa nisha book.
Okay.
2 days nika contact baadhi ya rafiki zangu ambao walikuwa Virginia.
Okay.
Mmoja ni mwanajeshi ambaye ni Mtanzania lakini ni mwanajeshi.
Okay.
Yeah, yeye alifika kitambo kidogo akaoa. Baada ya kuoa na akapata document akaingia jeshini.
Okay. Okay.
By then wakati mimi naingia umri wangu ulikuwa mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo umri wa kuingia jeshini uko ushapita.
Ah.
Jeshini unatakiwa kuingia kuanzia miaka 35 kushuka chini.
Okay.
Ukizidisha miaka 35 kuingia jeshini Marekani ni changamoto.
Okay, I see.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nishazidi miaka 35 by then.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni changamoto, though kiu yangu ilikuwa ndo hiyo. Kwa hiyo baada ya siku, yes.
Okay, kuingia jeshini. Okay.
Kwa hiyo baada ya zile siku 2 za utalii Marekani, nikamcheki yule rafiki yangu ambaye ni mwanajeshi lakini Mtanzania, then tukaweza kuwasiliana, tukaongea, yeah, tukayajenga.
Mkajenga.
Akaniambia sasa, why are you spending a lot of money in the hotel? Come on, njoo tukae huku.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikaishi kwake, na baada ya kuishi kwake kama baada ya wiki, Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa Maryland, ndo akawa ameniambia, "Bwana, kuna 1 2 3 4, karibu huku, kuna kazi hizi ndogo ndogo unaweza ukajiingizia kipato."
Okay. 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 Yeah.
Kwa hiyo ndo ikawa kazi yangu ya kwanza as a cashier kwenye gas station.
Okay.
Nikaenda Maryland nikapata hiyo kazi as a cashier.
Okay. Yeah.
Yeah, na unajua ukifanya kazi kwenye vituo vya mafuta hizi nchi za wenzetu, hauhangaiki kwenda kumwekea mtu mafuta kwenye gari.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Unachofanya, yeye anakuja ndani ya grocery store, I mean actually ndani ya hiyo ofisi yako ndani.
Yeah.
Ni sort of mini supermarkets. Nyingine ni kubwa, nyingine ni ndogo.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa ukiingia mle unamwambia tu bwana, anakwambia yule mtu kama anatumia kadi atajaza mwenyewe nje.
Yeah.
Kama ana keshi anakuja ndani, anakupa labda ni dola 50 au 100, una seti kwenye kompyuta yako tu pale, yeye akienda nje anaweka mafuta, anaendelea.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, lakini pia host wangu alikuwa ni mtu mzuri.
Mzuri. Okay.
Yeah, kwa I didn't have any bad experience, though stories nilizozisikia kutoka kwa watu wengine ambao walishawahi kufika Marekani ni kwamba mtu anafika Marekani anagongewa na CBP, anagongewa kwamba karibu Marekani, akimpigia simu yule hosta wake apokei simu, umeona, anazima simu na inakuwa sio experience nzuri.
Okay. Okay. Mm. Mm. Anapigiwa yeah. Apokee simu. Yeah, very bad, very bad. Yeah. Sio nzuri, yeah.
Kwa hiyo anaanza kuhangaika pale, hana wapi pa kukimbilia, na kama hana hata shilingi 10 ya kujikimu inakuwa ni shida.
Yeah. Kweli. Changamoto, changamoto.
Yeah, na mimi naomba tu niwashauri kitu kimoja, ndugu zangu mnaokuja hizi nchi, naombeni msije kipindi cha baridi.
Mm. Mm. E bwana, hapo kuwa makini sana kwa wewe ambaye umepata visa au unatarajia kwenda kuchukua visa au kwenda interview kwa ajili ya kupata visa, utaanza kujiandaa na safari. Huu ni ushauri muhimu.
Sahihi.
Yeah.
Yeah, ni vizuri kujiandaa na safari kwa sababu pia unayemtegemea atakuhost ni mwanadamu, anaweza kabadilika muda wowote.
Yeah.
Umeona?
Kweli.
Yeah, kwa hiyo angalau njoo hata na vipesa vya BNB.
Yeah.
Akikupokea vizuri, ile pesa utaitunza au utampa kwa ajili ya expenditures za siku mbili tatu pale nyumbani, au kama asipokupokea basi angalau una pesa ya kwenda hata kulala BNB.
Uta yeah. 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 Kweli.
Na pia kitu kingine, kama huna uhakika na mtu anayekupokea Marekani, ni kushauri usije kipindi cha baridi.
Yeah. Yeah. Na hiyo inakuwa miezi gani mpaka miezi gani?
Baridi na kwa Marekani inaanza kulani kuanzia hiyo Novemba, lakini ni baridi kwa Tanzania. Kwa Marekani wenyewe is nothing. Oh, yeah, cha kawaida, lakini sasa Mtanzania ukiwa kule lazima uijue kwamba ndo baridi imeanza.
Ah, yeah, ni kitu amezoea. Yeah. Na ndo mara ya kwanza. Yeah. Yeah, from November.
Kwa Novemba, Disemba hiyo baridi kidogo imekuwa inachanganya.
Yeah, winter inachanganya.
Disemba ndo inakuwa hatari zaidi.
Yeah, kweli. Mm.
Mpaka Januari, Februari hapo winter. Kwa kipindi hiko naweza nikasema kama hauna mtu wa kukuhost au kama hauna uhakika na mtu anayekuhost Marekani, don't come that time, kwa sababu utateseka.
Yeah. Yeah. Kweli.
Imagine sasa umekuja, hosta wako hayupo, amekuzimia simu, huna hela BNB, huna koti, kwa sababu huku sio kwamba unavaa koti moja huku, yani ukiachana tu na koti, unavaa suruali tatu, unavaa kama ni t-shirt ndani za tatu, unavaa koti na unavaa koti lingine kipindi hicho cha winter, umeona?
Yeah. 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 Alafu yeah, multiple layers. Mhm. Yeah. Ndio. Cha baridi, yeah. Kweli.
Ndo angalau utaanza kujisikia you are warm, umeona?
Yeah.
Sasa imagine hujai ku experience hiyo baridi, alafu umefika Marekani, alafu ni kipindi cha winter, ni kipindi cha winter, alafu hosta hayupo, huna hata shilingi 10 na umeshagongewa uingie, kwa sababu ukishagongewa wale CBP hawana habari na wewe na hauna hata shilingi 10.
Mm. Yeah. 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 Aise. Hawana habari nayo ya.
Imagine hiyo hali utakaopigwa huko.
Yeah. Na hiyo upande mwingine pia naona kama riski kutokuwa na hela kabisa kwa sababu kama uliulizwa, uliambiwa uoneshe ulivyosema una 3,000
Exactly. Why are you traveling if you don't have a... No, kunionyesha, ila kuna mbwa alininusa, aliletwa mbwa karibu yangu kunusa.
akwambia okay, okay,
Alivyonusa akakaa chini, maanake alionyesha kwamba hela ipo.
hela ipo. Ah, ina maana mbwa anaweza ah, okay,
Yes. Wana test harufu za pesa. Yeah, kuna special dogs kwa ajili ya pesa, kuna special dogs kwa ajili ya drugs, kuna special dogs kwa ajili ya vitu mbalimbali.
okay, yeah, okay,
Kwa huyu mbwa mfano kama ni kwa ajili ya kukagua hela tu, hata ukiwa na shilingi ngapi, harufu ya hela anaijua.
yeah, okay, e bwana,
Kwa hiyo atasimama pale, na akisimama tu basi yule officer wa CBP atajua kwamba wewe una pesa kwenye mfuko wako.
okay,
Actually, so the way nilivyokuwa najipresent tangu mwanzo kwamba na kiasi gani cha pesa, si ndio?
mm, yeah,
I mean, not na kiasi gani cha pesa, jinsi nilivyokuwa najielezea, my story was true.
yeah,
Kwa sababu unavyojibu maswali ana verify na story ulizojaza kwenye form zako.
kwenye form zako, yeah,
Yes. Kwa anakuwa na kompyuta pale mbele ana verify.
ana confirm,
Kwa hiyo kile kitu ambacho nilikuwa namjibu pale ndicho kilichokuwa kwenye form zangu. Kwa hiyo walivyokwenda Kuja kuniuliza kwamba how much do I have in my as a cash amount, nilivyomwambia na dola 3,000, aliamini kwa sababu tangu mwanzo wakati najibu maswali yake hakuna hata neno moja nilikuwa nimedanganya.
okay,
Kwa hakulikuwa hakuna haja yeye kuniambia nionyeshe hiyo dola 3,000.
Ya kudoubt yeah, okay.
Umeona, kwa aliamini.
Lakini hizo instances zipo.
Zipo, nakwambia can I see it, na wanaweza wakakuomba kwa sababu kuna wengine wanafanya money laundering, wanapitisha zaidi ya kiwango cha dola 9,000 kwa sababu wanatakiwa isizidi ya dola 10,000 kupitisha pesa katika hizi nchi.
Yeah. Okay.
Hata Tanzania unaambiwa usiondoke na zaidi ya dola 10,000.
Yeah. 10,000.
Kwa hiyo hata ukifika kule wakihisi kwamba wewe unasafisha zaidi ya dola 10,000, watahitaji uwaonyeshe.
Yeah. Ndio. Okay.
Umeona? So since mimi story yangu ambayo ilikuwa na verify kwenye kompyuta yao was true na they believed na they knew that I was an entrepreneur kwa huku kwetu, kwa hawakuwa na doubt yoyote ya
Okay. Doubt ya kiivo. Okay, yeah. Mimi ushauri wangu ni hilo kwamba unaweza ukaulizwa mtu kuonesha pesa. Kwa hivyo usisafiri bila pesa.
Usisafiri bila pesa.
Licha ya kwamba unaweza ukakosa host wako asipokee simu, lakini pale port of entry unaweza ukaambiwa uoneshe afu hauna,
Ndio. Hauna pesa na umesema unazo, ukakosa hoja.
ukakosa hoja. Na hawa watu bwana, hakuna kitu hawakipendi kama kuongopewa.
Ukiongopea you are done my friend.
Yaani ukimwongopea unaweza ukafungishwa virago uondoke.
Hapo hapo unarudi hapo hapo.
Unaona eh? Ukawa umejikuta umeingia gharama kubwa kutengeneza safari, nauli na kila kitu, alafu unaishia port of entry.
Unaishia port of entry ya inakuwa mbaya.
Very bad, very bad. Unaona, too bad, yeah.
Ndio.
Kwa hivyo nashukuru sana brother kwa hiyo experience. Kwa hivyo sasa tuna kama dakika 14 hivi kumaliza.
Ndio.
Una kitu gani labda cha kuwaambia vijana sasa ambao wanatusikiliza hivi sasa? Kuna namna yoyote ambayo unaweza labda ukawasaidia au ukawashauri na wao siku moja ndoto yao hiyo iweze kutimia?
Ya, ni kweli nina vitu vichache tu vya kuweza kuwashauri vijana.
Okay.
Kwanza kabisa kijana kama yes, na mtu yoyote, yes.
Of course vijana na mtu wa umri yoyote kama tulivyosema mwanzo. Yeah.
Kwanza kabisa hutakiwi kukata tamaa ya maisha. Yaani hutakiwi kukata tamaa ya maisha.
Kweli. Kweli.
Na even though tuna changamoto za ajira, na tatizo la ajira si Tanzania tu, ni nchi nyingi zina changamoto ya ajira.
Kweli. Nchi nyingi. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tusikate tamaa na tusijiingize kwenye mambo ambayo yanafanya uvunjifu wa sheria zetu za nchi zetu ili kuweza kujipatia pesa kiharaka au matamanio ya dunia na vitu kama hivyo.
Kihalali. Yeah.
Kwa hiyo kwanza tuvumilie, lakini pia na jaribu kutafuta connection.
Sawa sawa. Kweli. Connection muhimu sana.
Tafuta connection kwa namna gani? Speak with people, talk with people.
Kweli.
Sio wewe kila siku tu kukaa nyumbani kusubiria upikiwe hapo, toka jichanganye.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Jichanganye, nenda katafute watu wa kuongea nao, wana mawazo mengi, wana idea mbalimbali, watakusaidia bwana, mfanya 1 2 3, na mwisho wa siku utajikuta kwamba unapata taarifa nzuri zinazokusaidia wewe kuweza kutoka level ulionayo ya maisha kwenda level nyingine.
That's true. Kwenda level nyingine. Sahihi, sahihi, that's true.
Yes. Yeah, kwa upande wa maisha ya ughaibuni, wale ambao mnategemea kuja ughaibuni na ambao mnatamani kuja, kiukweli siwezi kusema uongo, maisha ya ughaibuni kama kweli una nia ya kutafuta maisha, maisha yapo na maisha yanalipa.
Yeah. Maisha yapo.
Na asikudanganye mtu kwamba mimi nitabaki Tanzania, si ndio?
Kweli.
Nitakaa hapa hapa na nitafanikiwa, lakini wewe unaenda huko hautofanikiwa. Mimi naweza nikakupa miaka 5, mtu aliyekaa Tanzania miaka 5 na mtu aliyekaa Marekani miaka 5.
Awi sawa.
Hawawi sawa.
Kweli.
Hawawi sawa.
Labda itokee bahati sana.
Itokee bahati sana. Umeona?
Yeah.
Lakini kihalisia nchi za watu ni nchi za watu. Ajira zipo nyingi, ni wewe tu uwe mzembe.
Yeah.
Unaweza ukasema okay, sasa inakuwaje tunaona Marekani kuna ombaomba?
Yeah.
Inakuwaje Canada kuna ombaomba?
Yeah.
Hawa ombaomba ni kwamba wapo na kila sehemu wapo, lakini sio kwamba hamna kazi za kufanya, zipo.
Kila sehemu hapo. Yeah.
Zipo.
Hawa watu unakuta wana criminal background.
Yeah.
Ukiwa na criminal background katika hizi nchi huwezi kupata kazi.
Uweze kupata kazi.
Unaona?
Yeah.
Drugs addicts. Ukiwa ni mtu wa kutumia madawa kulevya na nini, huwezi kupata.
Yeah. Uweze kupata kazi.
Ukiangalia ombaomba wengi wa Marekani ni watu ambao wana criminal backgrounds, wana madawa kulevya.
Kweli.
Hata kuna interview ukiangalia YouTube wapo wanahojiwa kwa nini mpaka sasa hivi uko mtaani na ni homeless na nini, anaambia because labda aliua mtu au alifanya tukio fulani, umeona.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kihalisia ajira zipo.
Okay.
Hao ombaomba unaoona huku Marekani ni wana criminal backgrounds na ni watu watumiaji wa madawa ya kulevya, ndio maana kidogo hawezi kuajirika.
Hawezi na kuajirika.
Kwa hiyo wewe ambaye unaona uko msafi, you are clean, you are good, karibu nchi hizi na njoo jaribu, kazi zipo.
Yeah. Uko msafi, hauna, yeah. Njoo jaribu.
Na ukifika huku fanya kazi kweli, fanya kazi kweli.
Kweli. Kweli.
Mimi na uhakika kwa 100% ukija kwa madhumuni ya kufanya kazi, ndani ya miaka 3 ukirudi Tanzania, you're not gonna be the same, you'll be someone else totally.
Yeah. Yeah. Ndio. Kweli. Sahihi. Kweli.
Miaka 3, miaka 2, kama una determination, unapiga mzigo kweli, wewe ni mwingine.
Yeah. Unapiga mzigo kweli sana. Mimi nashukuru pia.
Ndio.
Ningependa pia, najua hii watasikiza watu wengi,
Ndio.
nchi yetu iruhusu watu kutoka, mazingira ya kutoka yawe mepesi, kuanzia upatikanaji hata wa passport, kwa sababu mwisho wa siku tunatafuta, lakini kinarudi nyumbani.
Kutoka. Sawa sawa. Sahi sahi. Yeah.
Sawa, hata kama itakuwa kwa ajili yangu mimi, lakini mimi nitaajiri mtu atanijengea nyumba, nitafungua biashara, sio nitafanya hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile mwisho wa siku inaongeza uchumi wa nyumbani, sijui unaelewa.
Inaongeza uchumi, yeah, uchumi wa nyumbani.
Kwa hivyo ni kitu ambacho inabidi tukikaribishe na tukiruhusu kwa wepesi kuliko kukiwekea, unajua, restriction fulani hivi, watu ikawa wanapata ugumu katika kutoka.
Sahi. Ndio. Restriction fulani ya, ni kweli.
Unaona, kwa hiyo ningependa watu ambao watasikiliza, ambao wapo katika nafasi mbalimbali, basi waweze kulizingatia hilo. Kuna pointi moja nilitaka nikuulize nikasahau, wakati tunajadili mtu ambaye ana career yake labda nyumbani na kutoka.
Ndio.
Sawa, Marekani au Canada unatengeneza mtu kiasi kizuri labda kwa siku, lakini kuna pointi moja ambayo watu wengi waga hatuhitaji.
Ndio.
Unatengeneza in dollar, lakini pia una spend in dollar.
In dollars, ndio.
Lakini katika kuzungumza tunazungumza in dollar afu tuna translate ile into T shilling, inaonekana hela kubwa, sio?
Into the shillings, ndio. Hela kubwa. Ndio.
Lakini kumbe tunaitumia hapa, tuitumii Tanzania.
Tunaitumia, hatuitumii Tanzania sasa.
Sasa unaweza kupata dola 5,000, which is almost milioni 11 sijui 12 kwa Tanzania.
Ni kama dola milioni 14 na kitu nafikiri.
Ehe, lakini je, kwa hapa labda Canada au Marekani dola 5,000 inaweza kupeleka wapi? Kwa hivyo mimi nitaka wewe kwa experience yako, unadhani kwa Tanzania sasa mtu akiwa na uwezo wa kutengeneza milioni ngapi kwa mwezi, unaweza kumwambia, "Ah, wewe endelea kupambana nyumbani, wewe uko vizuri, hakuna haja ya kutoka"?
Kama una uwezo wa kutengeneza milioni 20, 25 kwa mwezi, we baki nyumbani
20, 25 hiyo, lakini hiyo baada ya au kabla ya matumizi?
kwa mwezi. Baada ya makato unasema. Yaani wewe ukikata
Okay, hiyo baada ya makato, zile tax na nini na nini,
makato, taxi na labda umeweka hela mafuta ya renti na kila kitu, alafu inabaki milioni 20, baki nyumbani.
renti na kila kitu. Okay. Unadhani kwa Marekani ukiwa umelipwa utakavyolipwa baada ya kufanya matumizi yote, unaweza ukabakiwa na kiasi sana milioni 20 kweli?
Exactly. Sahi kabisa.
Okay,
Naweza tanga kupigia mahesabu.
yeah, tupige mahesabu, mimi na calculator hapa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Unalipwa dola 50 kwa saa.
Okay, after tax tuseme ngapi?
Maybe iweze kashuka let's say labda 45 hivi.
45.
Yeah.
Okay, mfano 45, na states zinatofautiana tax, income tax.
Ndio. Yeah, states zinatofautiana kwa tax. Yeah.
Tuweke ile maximum tax unaweza kuchukua, let's say umechukua 10 nzima, ubaki na 40.
Okay, let's say yeah. Lakini
Lakini kupata hiyo dola 50 sio masiala,
hiyo dola 50 sio masiara, umefanya kazi.
na sio tu kazi, yani aina fulani ya kazi.
Aina fulani ya kazi. Yeah.
Sasa tusizungumzie aina fulani ya kazi kwa sababu general, yes, tuje katikati, dola 25 kwa saa, dola,
Tufanye tu generalize. Yeah, okay. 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 Tufanye tukija katikati, let's say kuanzia dola 25 mpaka 30.
yeah. Kwa hiyo umelipwa labda 25, taxi wamechukua dola ngapi?
25. Sasa inategemeana huko katika nani industry state gani, lakini pia sasa tukisema tu generalize, let's say tumepata dola 30, si ndio?
State gani na Okay, 30.
Alafu labda tax umekatwa hapo labda dola 3 au 4, let's say 3, imebakia dola 27 angalau, umeona?
Sawa. 27. Okay.
Okay, 27 hiyo ukicalculate kwa masaa 12,
Hiyo ni dola 324.
dola 324 kwa siku, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umefanya kwa siku 6.
Siku 6 inakuwa ni dola 1944.
Okay, umefanya kwa wiki 4,
Wiki 4 inakuwa dola 7,776.
dola 7,776, ambayo sasa hiyo dola 7,776, si ndio?
Yeah.
Let's say tutoe dola 500 hiyo labda mafuta ya gari, mafuta ya nani, I mean, chakula, chakula kama huna familia na nini, vitu kama hivyo.
Okay, ya nini hiyo? Okay. Sawa. Okay, dola 500 ya chakula, ya rent.
Yes, rent pia unaweza ukachukua dola 500 hivi let's say, au 600, ya.
Dola ngapi tutoe? 500.
Inategemea na state ipi upo.
Okay.
Na alafu pia yeah, kama unaishi mwenyewe single tu, yani uko kijana mwenyewe, unaweza ukapata studio yako kwa dola 600, 700, umeona, au ukapata nyumba ambayo mna share ndani.
Yeah. Na mazingira gani unaishi? Okay. Mna share ya rooms, yeah.
Yeah, rooms, yes, yeah.
Okay. Kwa hiyo tutoe labda dola 600 au 700.
Yeah, fanya 600.
Okay. Kitoa dola 600, dola inabaki 6,676.
Okay, 6,676.
Yeah.
Okay. Na 6,676 hiyo ukiconvert kwa hela ya Tanzania ni kama shilingi ngapi?
Kabla ya hapo mi nadhani tuendelee kutoa kwa sababu kuna gharama gharama nyingi. Hapo tumetoa 500, tumetoa na 600.
Gharama nyingine?
Tutoe 1,000 nzima.
Bado ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Sana.
Ina maana subiri, niko single.
Kwa wewe ambaye ni uko.
Sawa. Tuongelee upande niko single labda. I mean, sio kwamba niko single ila pale niko peke yangu.
Peke yako ndio.
Kwa hiyo naishi kibachelor.
Kibachelor ndio.
Labda nyumba ya kushare na kila kitu.
Ndio.
Kwa mwezi. Mfano mimi kwa Canada nitaongea, wewe utasema kwa Marekani kwa sababu wewe umetokea huko.
Ndio. Ndio.
Kwa Marekani kwa mwezi maisha hayo ya kibachelor na una gari yako, unaweza ukatumia kiasi gani? Dola ngapi?
Kwa siku, yeah, na drive.
Na wewe ulikuwa una drive.
Mimi nilikuwa naweka mafuta ya dola 50 sio kwa siku. Nikiweka mafuta ya dola 50 naweza nikatumia, kwa sababu inategemea na wapi unafanya kazi.
Okay. Okay.
Naweza nikatumia hata siku 4, 3, umeona, kwa sababu ni kutoka kazini nyumbani kulala, sina mizunguko mingi, umeona.
Okay. Okay. Yeah.
Lakini kama ni mtu wa kwenda party, club, kusafiri na nini, obviously expenditure itakuwa nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama mafuta ya dola 50 naweza kutumia siku 3, umeona.
Okay.
Naweza okay, sasa naweza ukasema labda okay, hiyo kwa wiki naweza nikatumia let's say dola 70 ya mafuta.
Jumla sasa kwa mwezi tuseme au kwa wiki. 70. I mean nakusudia kwa wiki nani gharama zote.
Kwa wiki gharama zote, sababu kuna kula pia.
Au kwa mwezi yani gharama zote. Yeah.
Umeona eh?
Kuna kula, kuna bills zingine.
Yes. Yes. Sasa mimi nataka niseme kwa siku, alafu then tutacalculate kwa wiki.
Ah, okay.
Yes, yeah. Okay. Let's say labda kwa wiki mimi nimespend 70, si ndio? Dola 70 kwa ajili ya mafuta.
Okay. Okay.
Alafu kwa siku roughly nakula let's say $10 au $15 kwa sababu ni bachelor.
Milo yote.
Yeah.
Milo yote mitatu.
Yeah, milo yote. Kwa sababu pia kitu kingine ukishazoea mazingira ya nchi za huku, sometime asubuhi you don't get breakfast.
Okay. Ndio. Yeah, okay.
Umeona? Yeah, you just wake up, you just clean up yourself and then unaingia kwenye gari unaenda kazini.
Just wake up and go to job. Yeah.
Ukifika kazini we ni lunch na labda dinner.
Okay.
Na dinner inawezekana kuna vitu shanunua grocery viko nyumbani, ukirudi unapika.
Yeah, ziko nyumbani, yeah. Yeah.
Kwa hiyo most inaweza kukost lunch. Lunch inaweza kukost dola 10, 13 mpaka 15.
Yeah.
Inategemeana.
Yeah.
Kama unapenda hizi I mean hizi fast food ndio hizo, umeona.
Yeah.
Kama unataka hivi vyakula vya vyenyewe ambavyo vimetengenezwa vipo pia, ndio.
Yeah. Okay.
Lakini haiwezi kuzidi dola 15 kwa siku ya katika masuala ya kula.
Kwa siku. Kwa hiyo 15 kujumlisha ile 10 ya mafuta kwa siku, kwa sababu kwa mwezi, kwa wiki umesema kama 70.
Ndio.
Kwa siku ni 10.
10 ndio.
10 kujumlisha 15, 25.
25 ndio.
Okay. Lakini hapo unaishi yani unakuwa minimalist wanaita wenyewe.
Yeah, yani ni minimum yani.
Yeah, minimum. Okay.
Yes,
Na maximum inaweza kwenda ngapi? Labda 35 labda au 40 kwa siku, kwa siku.
Kwa siku. Kiukweli kwa siku hata hiyo kama umeweka mafuta hata 20 inaweza sifike.
Kwa sababu wakati mwingine mimi naondoka na chakula nyumbani.
Yeah, na hiyo nimeona hata hapa Canada ni kitu very very common.
Umeona? Yeah. Yeah, unanunua grocery yako, unajipikia usiku, asubuhi unaondoka na chakula kwenye container unaenda nacho kazini.
Unapika, yeah, nimeona sana, ina save sana.
Umeona? Yeah, ina save sana. Kwa hiyo hivi vitu vina value, inategemeana.
Yeah, okay. Yeah, mimi nakubali sana kwa sababu hapa Canada nimeishi, nimeona. Naona hapa mazingira tunavyoishi.
Yes, sio kila siku utanunua chakula.
Yeah, yani dola 2,000 umalizi.
Umalizi. Umalizi.
Unaona, dola 2,000 umalizi kwa mwezi kwa maisha haya ya kibachela.
No. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa mtu ambaye sasa ana labda ana familia, anapanga apartment yote mwenyewe, hiyo jambo lingine. Lakini kwa maisha haya una share chumba, sio?
Ndio.
Au I mean una share apartment, uko na chumba chako mwenyewe na una gharama zingine za kula na nini, dola 2,000 huwezi kumaliza unless uwe mtu wa kufuja sana.
Apartment na chumba chako mwenyewe, ndio. Ndio. Huwezi kumaliza. Wakufuja sana kwa sababu ukihalisia tu kiufupi, si ndio?
Yeah.
Mimi nilikuwa natengeneza roughly tunasemea, it's not exactly figure that I'm gonna say, lakini it's just roughly nilikuwa natengeneza kwa siku, umeona? Kipindi cha mwanzoni wakati sijafikia hiyo level nyingine ya LPN, kipindi nilivyokuwa kwenye CNA, kwa sababu nafikiri hizi pia ya hii ni level ya tatu, kuna NAR, HCA na CNA.
Yeah. Okay. Ya mwanzo mwanzo zile. Okay.
Nilivyokuwa kwenye level ya CNA nilikuwa natengeneza milioni 1 kwa siku ya Tanzania, ambayo ni kama dola 480 hivi, na hiyo ni dola ya Marekani, sio ya Canada.
Okay. Kama dola 400 fulani hivi. Okay. Basi itakuwa zaidi ya milioni 1.
Milioni 1 na kitu ndo roughly, yes.
Tuseme milioni 1 ndio hiyo roughly unayoisemea. Yeah.
Kwa hiyo hiyo nilikuwa kwenye level ya CNA na nilikuwa natengeneza milioni 1 kwa siku, ambayo dola 400 na kitu.
Yeah.
Sasa ukiangalia hiyo milioni 1, mimi huwezi kuniambia milioni 1 naimaliza kwa siku.
Yeah. Hata kama unaishi Marekani.
Okay, let's say katika hiyo dola 480, si ndio natoa dola 400. Dola 80 siwezi kuimaliza kwa siku. Hata kama nimejaza mafuta na nimekula au labda sijabeba chakula, siwezi kumaliza dola 80 kwa siku.
Yeah. Ni hela nyingi.
Kwa maisha yale ya ubachela.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nimeweka mafuta yangu ya dola 30, umeona? Dola 20 nitakula. Kwa nitabakiza dola 30 nzima inabaki nyumbani.
Yeah. 30 nzima.
Umeona?
Okay.
Na sio kwamba kila siku nitafanyaje, nitaweka mafuta.
Utaweka mafuta.
Na sio kwamba kila siku nitanunua chakula.
Yeah.
Siku nyingine nitabeba chakula nitaenda nacho kazini.
Yeah. Yeah.
Hii ni kwa wale ambao wamekuja kutafuta maisha, sio wale ambao wanapenda luxury, kujiachia na nini, hapana.
Sawa sawa. Wapo kuna wengine wanasema bwana mimi nimeenda kuishi. Unaona kuona tafuta huku naishi pia.
Na ni sasa.
Kwa hiyo anatumbua.
Kwa akipata cheki yake tu ile, kwa sababu kupia Marekani tulikuwa tunalipwa kila baada ya wiki 2.
Anatumbua kisawa sawa. Yeah, bi-weekly, yeah.
Yeah, unaweza ukalipwa kwa wiki au baada ya wiki 2. Kwa mtu akipata cheki yake ya wiki 2 au ya wiki ile, yani cha kwanza ni kutafuta wasichana wako wapi. Nataka niwakomesha wazungu kwa sababu sijai kutembea nao kule Tanzania.
Yeah. Yeah.
Nitafuta kumbi zote za starehe weekend.
Kweli.
Kwa hiyo yeah.
Na Wamarekani wenyewe especially vijana vijana especially ambao hawajawa well educated.
Ndio.
Yani akishapata paycheck yake, yani anaitumbua yote.
Yote.
Kwa sababu anajua kesho kuna kazi.
Anajua kesho kuna kazi. Kuna kazi, umeona?
Unaona eh? Kesho kuna kazi, ana future.
Hana future yule. Umeona?
Yeye anapata hela anatumia, kesho anaingia tena kazini, anapata hela anatumia, maisha yanakwenda.
Anaingia kazini. Sasa yule mtu wa namna hiyo ikitokea amefukuzwa kazi, ndo wale wanaishia madawa ya kulevya, kwa sababu anakuwa na depression.
Yeah. Yeah, ma stress manini ya
Yeah, anashindwa anaweza akafanya application sehemu nyingine, lakini what if hujapata?
hujapata ile kazi kwa haraka, ya ndani ya muda mfupi.
Umeona? Yeah, kwa hiyo inasumbua sana.
Yeah.
Kwa lazima uwe na goal, why you're here, why you are in United States, why you are in Canada.
Kweli. Kweli.
Na goal yako hiyo ndio itakusaidia kwamba okay, lengo langu mimi ni kufanya hivi na hivi. Kwa hata kama mfano mtu mwenye malengo, hata kama leo bwana kazi imeisha, you have your savings.
Yeah. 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 Kweli.
Umeona? Zile savings zitakusaidia kukusogeza kwenye ajira nyingine utakayoipata.
Kweli.
Kwa lazima uwe na malengo.
Sure. Kuna bana, kwanza hapo mpaka sasa kuna ujumbe hapo watu wanataka waondoke nao.
Ndio.
Kama wewe hautengenezi milioni 20 kwa mwezi, wewe safari inakuhusu.
Kwa mwezi. Inakuhusu sana tu.
Sawa eh? Kama unatengeneza milioni 10, milioni 5,
Milioni 5 kwa mwezi bado safari inakuhusu.
safari inakuhusu.
Ndio.
Lakini kama pia ni mpambanaji kweli, sio?
Ndio. Kama mpambanaji kweli, sio wanasema Waswahili sijui muuza sura.
Kama ni mpambanaji kweli.
Hapana.
Ya, sio muuza sura.
Yes.
Ya. Sasa mwenzangu na mimi una ajira yako ya kulipa milioni 1, milioni 1.5.
Hii inakuhusu.
Ah, sana, sana, sana.
Yaani hii ni zamu yako wanasema.
Ni zamu yako na wewe kuondoka mwaka 2024.
Sahihi.
Usiishe kabla haujaja kuona fursa za huku North America.
Ndio.
Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba tutawasaidia na mwisho tutawapa taarifa na information jinsi ya kutupata na jinsi tutakavyoweza kuwasaidia.
Ndio. Sahihi.
Kuna jambo moja Ambalo ni maarufu, ningependa uliseme kwa experience yako Marekani.
Ndio.
Kuna issue ya document au makaratasi.
Document, ndio. Makaratasi.
Inasemekana watu wengi Marekani hawana karatasi au hawana sheria.
Ndio. Ndio. They are undocumented.
The undocumented, hawana kibali cha halali cha kuishi labda au kufanya kazi na vitu kama hivyo.
Marekani. Ndio. Ndio.
Na pia kuna watu wengine wanatumiaga mbinu ya kuoa, wengine kuolewa ili kuweza kurahisisha hilo swala.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwa experience yako, jambo hilo lina uwepesi au uzito kiasi gani kupata karatasi kwa njia ya kuoa au kuolewa?
Okay. Okay. Yeah, ni swali zuri. Kwanza kabisa ukiingia Marekani na ukataka upate makaratasi au document kwa njia ya kuoa au kuolewa, sheria ya Marekani ya upande wa immigration nafikiri inasema kwamba lazima umalize siku 90
Yeah. Okay.
kabla hujaoa wala kuolewa.
Okay.
Yeah, ukimaliza siku 90 Marekani ndipo unaruhusiwa kuoa au kuolewa, na aliyekuoa au uliyeolewa naye atakusaidia kukuprosesia hayo makaratasi au hizo document.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo watu wengi wanaitumia kupata document, yeah, ambazo zitakusaidia wewe kupata kitu kinaitwa social security number, itakusaidia kupata work permit na utaweza kufanya kazi kama mtu ambaye umeolewa au umeoa,
Yeah. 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 Yeah.
umemuoa raia, yeah, wa Marekani.
Yeah. Sawa sawa.
Yes, na nilipata experience moja, kuna mtu mmoja alimuoa citizen. Baada ya kumuoa citizen, kabla hajafika mbali zaidi, ndoa ikavunjika.
Kukamilisha karatasi zao.
Yeah. Kwa ndoa ilivunjika. Baada ya ndoa kuvunjika, lakini alikuwa ashapata social security number na alikuwa amepata work permit.
Okay. Yenyewe inakuja mapema zaidi, eh?
Yeah, zile hazichelewi. Ukishafunga tu ndoa, akikufailia mtu mpenzi wako, basi zinakuwa processed haraka, lakini pia inategemea na state uliopo.
Okay. Yeah.
Sio kila state unaweza ukavipata kiharaka haraka.
Okay.
Yes, yeah. Kwa hiyo yule mtu bwana, ndoa yake ilivunjika. Baada ya kuvunjika, basi akabaki na zile document tu, social security pamoja na work permit.
Okay.
Yeah, ndio hivyo vinaendelea kumsaidia kusurvive Marekani. Kwa so ilionekana kwamba pia kulikuwa na changamoto katika swala la ndoa, haikuwa ni ndoa sahihi. Na hizi ndoa zipo pia, sitaki kudeny kwamba hazipo.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Ndoa ambazo ni fake zipo, na watu wa immigrations wanazifanyia sana uchunguzi.
Zipo. Okay.
Mimi nipende tu kuwashauri watu, wewe kama una mke Tanzania, una mume Tanzania,
Yeah. Yeah. Yeah.
unapokuja nchi hizi na unapotaka kupata document kwa njia ya ndoa, ni kushauri tu kitu kimoja, ni bora, sitaki kuharibu ndoa zenu, lakini ni bora udivorce ya Tanzania.
Ndio. Ile ndo ya kwanza. Okay.
Yes, divorce. Ukija huku unaweza ukaoa tena, lakini lazima uprove kwamba you are divorced.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na
Na pasionekane mazingira ya kutengeneza lile jambo.
yes, lakini ikitokea kwamba umemwacha mke Tanzania au mume, afu umekuja kuolewa huku au kuoa, utafanyika uchunguzi. Na Wamarekani kwa uchunguzi bwana, mnajua wako vizuri, watapiga tu ubalozi wetu pale Marekani, watafuatilia.
Ah, wako vizuri. Vibaya mno. Watafuatilia. Yeah.
Simu ya ubalozi wetu wa Tanzania nchini Marekani inaweza ikapigwa lita Tanzania pale.
Sana.
E bwana, mtu naomba proof ya divorce ya huyu mtu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na ikionekana hauja divorce, basi itakuwa shida kwako. Ile ndoa ulioifunga huku
Yeah. Itavunjwa, unarudishwa.
itavunjwa na wewe unaweza ukawa deported, unarudishwa Tanzania.
Yeah, ni jambo baya sana.
Yeah, kwa hiyo tuwe makini tu kama kweli unataka kuja kuoa au kuolewa.
Yeah. Yeah.
Kama una ndoa Tanzania, sipendi kuvunja ndoa za watu, lakini nakushauri hiyo ndoa ivunje ya Tanzania ili uje kufunga nyingine huku.
Kweli.
Otherwise hawaruhusu ndoa mbili.
Kwa sababu hizi nchi hawaruhusu ndoa mbili, ndoa mbili. Yeah, ndoa mbili.
Hawaruhusu ndoa mbili.
Yeah.
Hawaruhusu ndoa mbili.
Yeah, ni kweli.
Na sitaki kuliongelea sana jambo la ndugu zetu Waislamu, Lakini kihalisia ukweli wa hawa jamaa ndoa mbili hawakubali.
Ndio. Ndio. Huku ya
So ndugu zetu Waislamu unaweza ukaoa mke zaidi ya wawili watatu, umeona?
wanaruhusiwa. Yeah.
Kwa hizi nchi za huku bwana, they always insist one spouse. Yeah. Ili kwamba kwa sababu let's say umemuoa citizen wa huku alafu unajua una mke labda wanawake wawili Tanzania, inakuwaje?
Yeah. Tanzania ni ngumu.
Kwa hiyo ni kitu cha kujiangalia kidogo.
Yeah, sawa sawa, ni kweli.
Yeah, uwe makini.
Sawa sawa. Bwana huyo alikuwa Brother Joe, ameshare vitu vingi, madini mengi sana. Sasa mimi ningesema tuwasaidie Watanzania.
Tuwasaidie.
Tufanye project ya kuwasaidia Watanzania
Ndio.
kuweza kuja huku, kufika huku.
Sahi, sahi. Sahi.
Na mimi nasisitiza kwamba mnakuja kutafuta, hamji kuvunja sheria.
Ndio.
Kama mnakuja kutafuta, hamji kuvunja sheria, basi mshirikisheni Mwenyezi Mungu.
Sahi kabisa.
Na ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ndani yako ikawa safi, na kuja kutafuta kwa ajili ya familia yako, ugali upatikane bila shida, uwe na kibanda, sio?
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa, una kibanda chako.
Mwenyezi Mungu anabariki jambo lako.
Ndio.
Tunawasaidiaje hawa watu
Hawa watu ambao wanakuja,
wanataka kuja?
wanataka kuja,
Kwanza kuna hili kundi ambalo wanakuja, washapata visa, wanakuja.
wanakuja, waishapata visa, wako njiani.
Wakiwa wanakuja, kuna vitu vingi umeviongea, lakini siamini kama kila mtu ana host.
Ana host, ndio.
Siamini kama kila mtu anaweza kuwa na connection kama ulizokuwa nazo wewe.
Sahi.
Akafika akafanya 1 2 3, baada ya mwezi, baada ya wiki 3 akawa sehemu fulani, akaanza kazi fulani, sio?
Ndio, ndio.
Hawa watu nao tunahitaji kuwasaidia.
Ndio, ndio.
Baada ya hao kuna wale ambao ndio wamezinduka sasa hivi kwamba da, bwana, hii safari na sisi inatuhusu hii.
Inatuhusu hii.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa tunaanzia wapi sasa?
Okay, kiufupi ni kwamba naona namba yetu tumekimbia kidogo, lakini kiufupi ni kwamba sehemu ya kuanzia ni kuhakikisha kwamba uwe na passport.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukiwa na passport ambayo ni ya Tanzania, then baada ya hapo kuna applications visas, I mean applications za form ya visa ambayo ni ya Marekani ambazo tunatoa huduma hizi.
Yeah. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna visa ya masomo, kuna visa ya matembezi, kuna visa ya ugonjwa, ya kuja kufanya kazi.
Ndio. Sawa sawa. Ya kuja kufanya kazi.
Hizi visa zote zinakuwa processed, tunaweza kukusaidia wewe ukazipata na ukafanikiwa kuja huku.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Umeona? Unapopata hizi visa sasa, moja wapo kati ya hizo, either ya matembezi, umeamua kuja kutembea, basi umefika huku, umeona mazingira, umeuona mji wa Canada, umeuona mji wa Marekani, umeupenda na umeona kuna opportunity, umeamua kubaki, karibu.
Yeah. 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 Yeah.
Wenyeji tupo, zipo njia za kubaki kihalali ambazo sisi tutakushauri, bwana, umeshafika, okay, unachotakiwa sasa hivi kufanya, umeamua kukaa, ndio, okay, unataka kuoa au unataka kufanyaje, tutakueleza bwana, kama una mke Tanzania, basi make sure kwamba umeclear, au kama hautaki kuclear masuala ya Tanzania, basi kuna njia nyingine ambazo unaweza, kama wewe labda una pesa za kutosha, let's say labda una hela zako za kutosha, ni investor mzuri, yeah, unaweza ukapata pia document kwa kupitia kama investor, uwekezaji ya Marekani.
Zipo njia za kubaki kihalali. Yeah. Yeah. Umeclear. Kuna njia zingine. Yeah. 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 Uwekezaji sahihi as an investor. Sawa.